My beautiful people, leo nitakuelekeza siri ya Wajapani kuwa na matumbo madogo kwa kutumia ndizi ya kuiva kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Je, unajua ni ndizi gani ambayo ninaimaanisha hapa katika hii video yangu? Hebu endelea kuangalia video hii ili kuweza kujua ni ndizi gani ambayo utaitumia kwa ajili ya kuweza kupunguza tumbo lako ukiwa nyumbani kwako. Haina madhara yoyote na mtu yoyote yule anaweza akatumia, na pia unaweza ukajaribu pia kama ukiwa unahitaji. Hello my beautiful people, welcome back to my channel. Na leo naelekeza namna ya kutumia ndizi kwa ajili ya kuweza kupunguza tumbo lako. Hapa namaanisha wale ambao wana matumbo ambayo yamekatika katika, wale ambao wana matumbo ambayo yako chini yananing'inia na unahitaji kupunguza hilo tumbo, wale ambao wana matumbo makubwa kabisa. Leo nitakuelekeza njia ya kutumia ndizi, ndizi ile ile ambao unaitumia kulia chakula. Ndizi hiyo hiyo ina uwezo wa kupunguza tumbo lako kama utahitaji kupunguza tumbo lako kwa haraka zaidi. Pia inasaidia kuondoa wale wenye minyama mikubwa kabisa katika mikono yao. Ukitumia ndizi hii itaondoa minyama hiyo. Ila sasa tafadhali naomba subscribe katika akaunti yangu hii ya Cute Flora. Pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe. Weka katika sehemu iliyoandikwa all ili ninapopost video unakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Like video yangu kama utakuwa umependa, na pia usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Ndizi kama ndizi ina vitamini za kutosha na pia ina nutrient, yani virutubisho vingi sana ambavyo viko ndani yake, ambavyo vitasaidia sana kuweza kupunguza hilo tumbo lako ambalo uliokuwa nalo, ambalo unahitaji liwe flat, liwe dogo, basi utatumia ndizi hii. Aidha uwe na tumbo la uzazi au uwe na tumbo tu lililokuwa kubwa au uwe na tumbo ambalo limekuwa kubwa kwa ajili ya bia, basi ndizi itakuwa ni suluhisho lako. Vifaa ambavyo unatakiwa kutumia katika video yangu hii, utakuwa na ndizi pamoja na mdarasini. Huu ni mdarasini wangu ambao nitautumia leo kwa ajili ya kukuelekeza wewe namna ya kutengeneza ili kuweza kupunguza hilo tumbo lako. Mdarasini una vitamini nyingi sana. Mdarasini huwa unasaidia sana kuweza kupigana vizuri na aina yoyote ya unene ambayo mtu yuko nayo. Hivyo basi mdarasini ni lazima uwe nayo katika kutengeneza dawa yetu hii ya leo. Hivi ni vifaa vyetu viwili ambavyo tutavitumia leo kwa wewe ambaye uko radhi kupunguza tumbo lako kwa kutumia njia asili na salama kabisa. Jinsi ya kutengeneza. Jinsi ya kutengeneza dawa yetu hii ya leo, chukua sufuria yako. Alafu baada hapo chukua maji yako ambayo uko nayo yaweke katika sufuria yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Na baada ya hapo chukua sahani ambayo iko na ndizi, hakikisha iwe ndizi moja tu peke yake. Baada ya kupata maji yako hayo ambayo yako na ndizi yako, tafadhali chukua kisu chako na hakikisha kisu chako hicho kiko safi na salama, yani umekiosha kwa maji mazuri. Kata ndizi yako hiyo katikati, na baada ya kumaliza kuikata katikati, chukua ndizi yako hiyo na iweke katika maji yako. Baada ya kumaliza kuweka ndizi yako hiyo katika maji yako, kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo vinavyofanana, ila ni kushauri kitu, kabla hujaweka kwenye maji, hakikisha umeiosha vizuri hiyo ndizi yako. Baada ya hapo, anza kuchemsha ndizi yako hiyo kwa muda wa dakika 5, inategemea na aina ya moto ambao uko nao. Kama ni moto ni mwingi sana, utaweka mpaka dakika 3 au dakika 2. Kwa hiyo moto ukiwa mdogo na muda utakuwa umezidi kuongezeka. Kwa hiyo utaweka kulingana na wakati ambao au moto wako ukubwa wake ulioko nao. Baada ya kuona imechemka vizuri kabisa na maji yako yameanza kubadilika rangi kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo maji yangu yalivyobadilika rangi, yamekuwa mazuri, yamekuwa na vitamins za kutosha, yamekuwa na virutubisho vya kutosha, yamekuwa na vitu ambavyo vitaweza kupunguza tumbo lako kwa haraka na kwa wepesi zaidi. Tuende katika studio. Baada ya hapo sasa, chukua hiyo glasi yako au unaweza ukatumia kikombe chochote kile ambacho uko nacho, ila napendekeza tumia kikombe cha udongo, usitumie kikombe cha plastiki kwa sababu haya maji utakayotumia ni ya moto. Baada ya kumaliza kupata maji yako hayo, toa sufuria yako, na hii ndio sufuria yangu ikiwa inatoa mvuke wa moto. Chukua chujio lako ambalo ni safi na salama, napendekeza tena utumie chujio la bati, yani chuma, usitumie chujio la plastiki. Ila kama utakuwa hauna chujio kama la kwangu, unaweza ukatumia. Baada ya hapo, chuja vizuri kabisa maji yako hayo kama jinsi ambavyo mimi nachuja hapa katika video yangu. Hakikisha umechuja na umetoa uchafu wote ambao uko katika hiyo ndizi yako. Baada ya hapo sasa, maji yetu Yako hivyo. Chukua mdarasini wako ambao umeusaga vizuri na upime robo ya kijiko cha chai cha mdarasini wako huo na uweke katika hicho kikombe chako. Na baada ya kumaliza kuweka, tafadhali koroga vizuri mpaka pale utakapoona maji yako yamebadilika rangi na kuwa na rangi kama ya mdarasini kwa mbali hivi. Baada ya kumaliza kukoroga vizuri kabisa maji yako hayo, kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, maji yako yatakuwa na testi ya kawaida kabisa. Maji yako yatakuwa hayakeri. Sasa maji yetu yako tayari kwa ajili ya kutumia. Maji haya yanatumia mtu yoyote yule ambaye anahitaji kupunguza tumbo, mtu yoyote yule ambaye mwenye tumbo lililokatika katika, mtu yoyote yule ambaye mwenye tumbo ambalo linaning'inia kwa chini, mtu yoyote ambaye ana mikono mikubwa kabisa atatumia maji haya. Kama maji haya atayaona hayana ladha, anaweza akaweka asali kijiko kimoja tu peke yake ili kuweza kutengeneza ladha katika maji yake. Je, unatumia mara ngapi maji haya kunywa kwa ajili ya kupunguza hilo tumbo lako? Tumia maji haya kunywa mara mbili kwa siku, yani asubuhi pamoja na jioni. Lakini ukinywa asubuhi, hakikisha unakunywa asubuhi lisali moja kabla hujakula kitu chochote, na jioni utakula lisali moja baada ya kula chakula cha usiku, utakunywa maji yako haya. Maji yako haya utakunywa mfululizo kwa muda wa siku 7 mpaka siku 21, ila hakikisha ndani ya siku 7 umeanza kuona mabadiliko katika tumbo lako. Ila kama utakuwa haujaona mabadiliko yoyote ndani ya hizo siku 7 katika kupunguza hilo tumbo lako, tafadhali acha kutumia. Ila ukiona mabadiliko yoyote, tafadhali endelea kutumia mpaka pale tumbo lako litakapokwisha kabisa. Napendekeza njia hii atumie mtu yoyote yule ambaye anahitaji kupunguza tumbo lake. Na kama utakuwa wewe ni mwembamba na una tumbo kubwa, tafadhali usitumie maji haya mara mbili kwa siku, ila tumia mara moja kwa siku, kwa sababu inaweza ikapunguza pia mwili wako. Hivyo basi, nashauri sana wanaotakiwa kutumia, naomba watumie watu wanene ambao wanahitaji pia kupunguza mwili pamoja na tumbo. Hiyo ndio njia salama kabisa ya kupunguza tumbo lako kwa kutumia ndizi, kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi nilivyotengeneza. Ila sasa kama utakuwa una matatizo yoyote ya kiafya, mfano una allergy au una ulcers au una acid au una gesi au una kitu chochote kile ambacho kitakutia wasiwasi, usitumie maji haya tafadhali. Usitumie kabla haujapata ushauri wa dokta wako, kwa sababu ushauri wa dokta wako ni mzuri kwanza. Kwa sababu mimi sio daktari, ila mimi ni idea yangu ambayo huwa naijua. Tafadhali kama utakuwa umependa video hii, naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza subscribe. Weka katika sehemu iliyoandikwa all, ili ninapopost video unakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Like video yangu kama utakuwa umependa, na pia usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Vitu asili ni kwa ajili yetu. Tunaona video inakuja, na jina langu naitwa Cute Flora. Bye bye.